Leo hii ni Jumatano, leo hii ni Jumatano. Yawezekana mwezi uliopita, mwezi wa tatu na mwezi huu wa nne, nimekutana na washikaji wengi sana wanaozungumza sana kuhusiana na mambo ya teknolojia.
Ndio.
Teknolojia inakuacha. Teknolojia Brown sasa huyo. Teknolojia inakuacha uko nyuma sana na teknolojia. Yaani wewe uchanganyi. Ukaa kuna sehemu nyingine kwenye vijiwe mpaka Brown anakuambia, angalia teknolojia inavyokuacha. Huyu mzee mimi bwana naambia sawa. Sasa namna ambavyo teknolojia inaenda, unajua dunia wanasema dunia ni teknolojia.
Ndio.
Na ndio maana kwenye mamlaka za kisoka wanetu pia wanakimbizana sana na teknolojia. Kwa mfano FIFA katika mapambano yao au mamlaka hizi za kisoka walianza kwanza na issue kama za video assistance referee ambayo kwa mara ya kwanza ilitumika mwaka 2016. Lakini kwenye soka la Afrika ile mazima kabisa video assistance referee ilitumika mwaka 2021 kwenye michuano ya AFCON. Ukija kwenye FIFA wenyewe sasa wenye mamlaka ya kidunia katika kupambana kwamba mpira wa miguu ufanye vyema kwenye sheria 17 kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia za mwaka 2014 walikuja na kitu kimoja kinaitwa goal line technology, kwamba ikipigwa kamba ili kutoa utata, saa ya mwamuzi ina sense kwamba bwana, hii chuma mpira umeingia wote. 2022 kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia pale nchini Qatar, kuna teknolojia ambayo ilikuwa inatumika lakini watu walikuwa hawaijui. Hiyo ilikuwa inaitwa IMSensor, kifaa ambacho kilikuwa ndani ya ule mpira ambao ulikuwa unatumika kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia. Hicho kifaa jukumu lake namba moja ilikuwa ni kwa ajili ya kusense issue ya offside, kwa sababu ndani ya sekunde, yani ndani ya sekunde moja taarifa 500 zilikuwa zinaenda kwenye mashine ya video assistance referee. Ndio maana kuna siku moja wabongo wengi wakawa wanalalamika kwamba tunataka tuje na video assistance referee, je, tutaweza kuimudu? Ile kwa mfano video assistance referee inahitaji kamera hamna hamna sana, kamera 29.
Hey, hey, vari sasa hivi.
Asa kwenye hiki kifaa cha IMSensor ili kifanye kazi kilikuwa kinahitaji kuchajiwa masaa 6 hadi 18
kabla ya kutumika.
Kabla ya kutumika, lakini watu walikuwa hawaizingatii kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia. Sasa kwa nini jamaa walikuja na IMSensor? Bado kuna eneo ilikuwa haiaminiki video assistance referee. Walikuwa wanaona mbona kama inafanya maamuzi ambayo sio, kwa sababu kwenye mwili wa mchezaji kuna viungo 29 ambavyo vinaweza vikawa kwenye eneo la kuotea. Yaani moja ya sheria ambayo watu wanapambana nayo sana ni offside.
Ndio.
Kwa wanetu katika kukimbizana na teknolojia wakaja na IMSensor, ambapo Adidas ambaye alikuwa anaandaa shughuli akasema sasa hiki kifaa kitakuwa ndani ya mpira. Kuna mataifa yalikuwa yanakataa, kwa mfano taifa la Ureno. Wao walisema hapana, sisi hatuitaki, kwa sababu kuna wachezaji walikuwa wanaamini mbona mpira unakimbia kwa kasi kubwa kuliko mipira ambayo tumeizoea. Sasa kutokana na hivi namna ambavyo teknolojia inaenda sasa hizi, sasa tukikaa huku back, kuna watu wanaamini huko tunakoelekea miaka ijayo kuna siku moja ya maroboti ambayo yanaonekana yanatumika migawani ndio watakuwa waamuzi.
Ah, basi sawa, Kibe, inatosha kwa leo.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.